Yao awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo. Walikuwa kama sisi na sisi pia siku moja tutakuwa kama wao.
Bila mahari haisihi ndoa.
0727444454 0738648881.
Kwa kila amri tunoamriwa na Mola Kahari au na nabia. Kwa kila amri tunoamriwa na Mola Kahari au na nabia, na masharti huwekewa yasodhia kuyatumikia, na masharti huwekewa yasodhia kuyatumikia, na ndipo mahali tukaamriwa ni sharti kamili kwa jambo la ndoa, na ndipo mahali tukaamriwa ni sharti kamili kwa jambo la ndoa, bila mahari haisihi ndoa.
Na tukizidi kusalimiana msikilizaji, kwa wale ambao wanatafuta njia ya kuwekeza pesa zao inayozingatia sheria za Kiislamu, yani sheria law, basi usiangalie kwingine, kwani kuna Mansa X Sheria Fund. Mansa X Sheria Fund, msikilizaji, ambayo inafuata kanuni zote za Kiislamu. Hapa tuna wataalamu wetu wa Islamic Investment Banking SIB na JA wanaochagua nafasi ya kukusanya fedha zinazofuata sheria kwa usahihi, sheria za Kiislamu, kuhakikisha kwamba uwekezaji wako uko huru kutokana na riba, kutokana na gharar, kutokana na maisi.
Jamii kufanya
Vile vile tembelea ofisi yetu kwenye orofa ya pili ya JKUAT Towers mkabala na msikiti wa Jamia jijini Nairobi. Ama pia una fursa ya kuweza kutupigia simu kupitia nambari 0779 777 000.
na
Simu yetu iko ngangari hapo kuweza kukuelezea kila kitu ambacho unahitaji kujua. Nasema Mansa X Sheria Fund, kuwekeza kwa heshima na nidhamu.
Huwa hawajali kama wadaiwa, likitimu hili wakikubaliwa, huwa hawajali kama wadaiwa, bila mahari haisihi ndoa. Wote rijali wanaotaka oa ndoa ndia.
Nafurahi tunazidi kuwa pamoja msikilizaji. Abu Huraira Githoa kutoka Kiambu nasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam, niko ndani ya kipindi. Asante sana Abu Huraira kutoka Kiambu, tuko pamoja. Mwingine unasema asalamu alaikum Samira, na kusalimu wewe na Waislamu wote na kutakia Ijumaa Mubarak na Waislamu wote. Kaswida Albino nichezee tafadhali. Asante sana, tuko pamoja. Hujanieleza jina lako lakini ujumbe umefika. Asante sana. Iqra FM hello. Iqra FM hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Ni Abdurashid Aweteji.
Naam, Abdul Rashid kutoka Witeithie, unamsalimu nani jioni ya leo?
Namsalimia mamangu akiwa Busia na wazazi wangu wote na ndugu zangu pia, na salamu zingine ni hapo studio kwako na Waislamu wote kwa jumla.
Ndio.
Ujumbe,
Ujumbe wako unasemaje?
tuzidishe ibada.
Tuzidishe ibada. Asante sana.
Naam.
Shukran sana Abdulrashid, tuko pamoja.
Wote rijali wanaotaka oa ndoa pia, bila mahari haisi ndoa, hiyo ni sheria. Bila mahari haisi ndoa. Ameeleza waduni kwa kutwambia, mahari yao zawadi walolewa. Ameeleza waduni kwa kutwambia, mahari yao zawadi walolewa. Pindi ikibidi mke kuolewa, ameeleza waduni kwa kutwambia, mahari yao zawadi walolewa. Usimfisidi kwa kuyachukua, waduni kwa kutwambia, mahari yao zawadi walolewa. Ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni, na mulikubali deni, ila wakiwa ndoani yao zawadi Mola katwambia, waduni kwa kutwambia, na sio mtaji kwa walomzaa, waduni kwa kutwambia, ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni, na mulikubali deni.
Naam, unasema msikilizaji, asalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kipindi mbona naona kuna haya, naona hapa ujumbe sijaelewa.
Akaitakidi kwa kuambia, waduni kwa kutwambia, hapo pasibudi mwaweza tumia, kwa kutwambia, ni wengi mulayamini, wafanyiwe afueni.
Naam, unasema asalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mimi ni Mama Mariam kutoka Hurlingham. Salamu ziwafikie Waislamu wote, watangazaji wa Iqra, mashabiki wote wa Iqra, mashehe wetu studioni ambao wanatufaidisha na mawaidha mbalimbali kila siku. Salamu ziwafikie wote Waislamu ulimwengu mzima, bila kusahau familia yangu akiwa hapa Hurlingham na mamangu mzazi akiwa maeneo ya Moyale. Asante sana, shukran Mama Mariam kutoka Hurlingham. Ujumbe wako unasema tuswali kabla hatujaswaliwa. Asante sana. Haya, ujumbe mwingine hapa unasema asalamu alaikum, vipi hali yako na familia? Salamu kwako na staff wote wa Iqra, Abu Muhammad Salata Hassan Hubiri Ramadhan. Unasema Abu Huraira apokee salamu, Ramadhani Mofat, Mzee Omondi, Mama Amina, Maria Mapangani, Mama Fauzia, Mama Mustafa, Warda Abubakar, Habiba wa Komarock na Habiba wa Kayole vile vile apokee salamu. Unasema wote wasikilizaji wa Iqra na ujumbe wa leo ni uwe na jioni njema. Asante sana. Huyo ni Fatuma Hassan. Fatuma Hassan dadangu, shukran sana na tuko pamoja.
La kumuoza mwana.
Tende kwa pongezi wote baba na mama,
Walao kubwa
FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani Mofat huyu
Karibu sana.
wa Embakasi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ametujalia tuko leo hata leo usiku hapa kwetu kulichomeka. Sasa saa 6:30 kuelekea saa 7
Oh, poleni sana. Natumai moto haukuwafikia.
si nyumba zote zimeungua hapa kwenye hizi za mabati.
Poleni sana.
Hata yangu mahali tunaishi sasa ilichomeka hapo. Unajua sisi tunaishi hizi za 2500
Oh, aha.
za mabati hizi za kwanga kwa njia. Sasa usiku ndio kilikuweko ni kama jana, kama unasikianga kuna kwanga jana. Sasa watu wakafikiri ni unajua haikujulikana kama ni gasi hiyo. Kana kwa ufahamishi imefanywa, kumbe ni hiyo. Sasa watu wanakimbilia kutafuta kituo cha polisi ili wajiokoe, lakini sasa kutoroka mauti, wengine walitoroka na wakafa hivi hivyo tu, na wengine wakachomeka kwa sababu ya kuhangaika, wajui ni wakimbilia wapi.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nikapata kufaulu na bibi yangu akatoka, na wengine wakaambiwa wajifungie ndani ya nyumba kwa sababu hiyo inaruka hiyo moshi. Na wengi wakang'ang'ana kung'ang'ana kutoa vitu na ili watoroke, sasa wakachomeka kabisa nje hapo. Wengine majirani zetu wamefariki, lakini manyumba yetu yenye tulikuwa kwa sababu ya kukimbia sisi tuliacha nyuma ikaungua yote,
Naam. No, poleni sana.
na hata mimi vitu yangu yote vingine vimeungua ndani. Sasa hawa wenye serikali yetu ya Kenya inasema kusaidia mtu 200 200 itasaidia yeye nini? Kwa vile hawezi kutambua ni nani huyu ambaye amechomekewa na ni nani ya kuchomekewa. Na usaidizi ilikosekana kabisa.
Yeah.
Ni kwamba kama hukuchomeka wewe utambuliki. Vitu vimechomeka, hiyo ni baadaye itajulikana baadaye, lakini wenye amechomeka ndiye anatambulika. Sasa sisi tulipata kufaulu kukimbia tukaepuka hiyo hali, lakini vitu vingi vya watu vimepotea. Lakini haya yote najua Mwenyezi Mungu Kenya kiko kwa hivyo leo hii mngekuwa mnatusubiri kwenye kila ukose kutusikia na kumbe tumeishia, lakini kwa sababu siku yetu bado sisi tungali tuko, lakini tumepoteza vitu.
Naam. Naam. Na poleni sana. Shukran sana kwa maelezo yako. Ramadhani Mofat kutoka maeneo ya Embakasi. Kulikuwa na mlipuko jana ya gesi. Watu watatu walikuwa wamepoteza maisha hapo jana na wengi waliweza kujeruhiwa. Wamelazwa katika mahospitali mbalimbali. Ramadhani Mofat hapa anatueleza kwamba yeye ni mmoja wa wale ambao wamepoteza vitu kwa nyumba vimechomeka. Poleni sana, ila sisi hatuna la kuwasaidia, ni dua tu tunawaombea. Kwa wale ambao pengine wanataka kusaidia, nadhani wamekusikia Ramadhani Mofat, pole zetu ziweze kukufikia we pamoja na familia yako. Mtihani huu wa dunia, kila mmoja na mtihani wake. Mwenyezi Mungu awarahisishie mitihani yenu, pamoja na wale wote ambao waliweza kuchomekewa, kupoteza vitu, wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tunawaombea sana na poleni sana kwa msiba huo. Msikilizaji, saa 11 kasoro dakika 5 hapa inapotimu saa 11 unapokea muhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi.
Wazazi wema, wazazi wema,
Mama kuwa Wakikumbuka kazi kubwa waloifanya,
Kisha ikabariki ndoa ya kiheshima,
na sio ya uzinzi ya kukamatiana,
kisha ikabariki ndoa ya kiheshima,
na sio ya uzinzi ya kukamatiana.
wanazihisi njozi za wajukuu wema walowema.
Wanazihisi njozi za wajukuu wema walowema.
Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Wameifanya kazi ya kuwalea wana hadi leo wameona. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana.
Pia wasaidizi hatuwachi nyuma kwa mema waloyafanya.
Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema wa maarusana. Hongera ni zao wazazi wema, wazazi wema.
Habari za leo zinaletwa kwako na I&M Bank. Fungua akaunti yako leo kwa kutumia kadi yako ya debit yenye sarafu tatu kuu: dola, euro na paundi. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
Karibu tena msikilizaji, ni saa 11 kamili. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Rais William Ruto amependekeza kubuniwa kwa mataifa mawili ya Israel na Palestina ili kusitisha mzozo unaoshuhudiwa katika eneo la Gaza. Kiongozi wa taifa aliyasema hayo alipojadiliana kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mzozo wa Gaza. Kiongozi wa taifa alielezea hisia za Kenya kuhusu hali ilivyo katika eneo hilo, haswa kuhusiana na idadi kubwa ya vifo vilivyoripotiwa kwenye mzozo huo. Rais Ruto pia alikariri msimamo wa Kenya dhidi ya ugaidi akisema uovu huo lazima ukabiliwe. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekariri kuwa serikali inaendelea kufanya kila iwezalo kuwasaidia waathiriwa wa moto kutokana na mlipuko wa gesi katika mtaa wa Mradi eneo la Embakasi. Gachagua aidha ametoa wito kwa mashirika ya kibinafsi na wasamaria wema kuungana na serikali kuwasaidia waathirika. Awali msemaji wa serikali Isaac Mwaura alifika katika eneo la mkasa ambapo alithibitisha kuwa watu watatu wamepoteza maisha na wengine 280 wakijeruhiwa vibaya katika mkasa huo wa mlipuko wa mitungi ya gesi. Waziri mwenye mamlaka makuu aliyepita, waziri wa mambo Aliye pia waziri wa mambo kunradhi wa nje Musalia Mudavadi ameshiriki meza mazungumzo na mwenzake wa Marekani Anthony Blinken na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu kanda ya Afrika Mashariki na ulimwengu. Baadhi ya masuala hayo ni ushirikiano wa kiuchumi, amani, migogoro ya kanda ya Afrika Mashariki na kutatizika kwa mipangilio ya dunia kutokana na migogoro ya Mashariki ya Kati. Mudavadi ambaye amekuwa kwenye safari ya siku 3 nchini humo ameongeza kuwa walijadili suala la kupeleka polisi wa Kenya nchini Haiti na mipango maalum ya kuboresha maisha ya watu wa Haiti. Ni hayo tu kwa sasa msikilizaji, tuliokuandalia mengi zaidi utapokea mwendo wa saa 12 kwenye Dira ya Iqra. Mimi naitwa Samira Galoro.
Leo zimeletwa kwako na benki ya I&M. Njoo ubenki nasi leo katika jumba la BBS Mall iliyoko Eastleigh. I&M inatoa akaunti ya dola ya debit ambayo inakuja na kadi ya malipo ya debit. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
IQRA FM will be bringing you Quran recitations every day.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ونخرج له يوم القيامة كتابا.